Full Operation mapinduzi ya rais wa Guinea. Sehemu ya pili. Baada ya Taliban nchini Afghanistan, habari sasa ni Mamady Doumbouya, kiongozi wa kijeshi huko Guinea, kumpindua rais na kuchukua madaraka. Unadhani kikosi kidogo cha SFG kiliwezaje kudhibiti kambi za kijeshi na kumkamata rais? Yes, mwanajeshi wa zamani wa Ufaransa aliyerudi nyumbani miaka 3 iliyopita na kuaminiwa na Rais Alpha Conde ndiye msaliti na kumwondoa madarakani baada ya kutaka kuongoza nchi kwa muhula wa tatu. Mamady Doumbouya ambaye ana cheo cha kanali alionekana kwenye kituo cha Radio Television Guinea RTG mnamo tarehe 5 Septemba majira saa 2 usiku akiwa amevalia kofia nyekundu, ameweka bendera ya taifa hilo begani mwake na kuzungukwa na wanajeshi 8. Akatangaza kuwa jeshi limechukua madaraka ya nchi. Nitagusia sehemu ya tatu ambazo ni Mamady Doumbouya ni nani, aliaminiwa vipi na Conde, alifanikiwa vipi kuingia ikulu na kumpindua Rais Alpha Conde ambaye aliwahi kujigamba kuwa anaweza kuuawa akiwa nje ya nchi, lakini siyo ikulu ilivyofanyika. Miaka 10 sasa imepita baada ya kifo cha Joseph Makambo Lowua, kamanda mwaminifu na hodari katika kikosi cha usalama wa raia wa Guinea. Kamanda Makambo alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Captain Moussa Dadis Camara ambaye alitawala taifa hilo mnamo 2009. Familia yake imekuwa ikilalamikia serikali kuwasahau baada ya mzee wao kufariki. Katika mahojiano na mwandishi mmoja huko Nzérékoré, Guinea, binti mkubwa wa kamanda huyo, Marie Makambo Lowua, alizungumzia juu ya hali ambayo familia yake inaishi leo. Familia ambayo kwa maelezo yake imetengwa kinafiki sana na kila mtu, huku ikiishi kwa kuoga shida kila uchwao na serikali haina muda nayo.
Since the death of my father, Joseph Makambo Lowua, in 209, we have been living in distress. Our family has nothing. We are living in pain.
When our late father died, some of his friends come over to console us by telling us that they will take care of us. But it was nothing but lip service. No one thinks about our family anymore, which is in great pain. Even Toumba, presumed murdered of Commander Makambo, who is in prison, lives better than us. This is why I sometimes have the impression that my father died needlessly.
Binti Maria anailaumu serikali iliyopinduliwa. Anasema tangia baba yao afariki wanaishi kwa taabu na shida kubwa. Marafiki wa mzee wao wamewatelekeza. Maneno tutawatunza waliwaenjoy. Haya, aliyedhaniwa kuwa muuaji ambaye yuko gerezani anaishi vizuri kuliko wao. Siku zote ni ngumu kuponya athari zilizoachwa katika familia marehemu. Kamanda Makambo alifariki mwaka 2009 katika kambi ya kijeshi ya Koundara, Guinea. Alijaribu kuokoa maisha ya mkuu wa nchi. Ikiwa umefuatilia sehemu iliyopita utanielewa. Kapteni Moussa Dadis Camara alijeruhiwa vibaya kwa risasi ya kichwa na Abubakri Sidiki Diakite na kukimbizwa Moroko kufanyiwa upasuaji na matibabu, ndipo baadaye alikwenda Burkina Faso ambapo anaishi hadi leo hii. Maneno ya Marie yalitrendi sana katika vyombo vya habari. Hapa ndipo tunapopatia kisa cha Rais Conde kupinduliwa na Doumbouya. Rais Conde alimwamini kupita kiasi mpaka kuna siku alisema hawezi kupinduliwa kama watangulizi wake. Chukua hiyo, baki na moja kichwani, ni kurudishe nyuma kidogo. Wakati Ahmed Sekou Toure alipofariki mnamo mwaka 1984, ilikuwa bado muhula wa kukaa madarakani haujaisha. Kumbuka alichaguliwa mwaka 1982. Miaka miwili baadaye akafariki kwa maradhi ya moyo. Baada ya kufariki waziri mkuu Lois alishika hatamu, lakini baada ya wiki moja akapinduliwa. Mapinduzi yaliyoongozwa na Kanali Lansana Conte na Luteni Kanali Diarra Traore, ambapo baadaye Conte alijitangaza rais wa nchi hiyo. Akaunda baraza la kijeshi la MCNR Akaongoza mpaka umauti ulipomkuta mwaka 2008. Utawala wake ulishuhudiwa ukandamizaji mkubwa uliofanywa na jeshi lake. Mara tu Conte kufariki, kiongozi mwingine wa jeshi alichukua madaraka. Ilikuwa masaa 6 baada ya Boubacar Sompare, spika, kuapishwa kuwa kiongozi wa mpito. Aliyefanya mapinduzi ni Kapteni Moussa Dadis Camara, ambaye awali alikuwa akipinga hadharani unyanyasaji katika utawala wa Conte. Uvumi ulipoenea kwamba Kapteni Dadis amepanga kusalia madarakani, wapinzani walipanga maandamano nchi nzima. Ikatangazwa watu wote watakutania katika uwanja wa Stade du 28 September uliopo mjini Conakry mnamo Septemba 28. Hii ndiyo siku watu 155 waliuawa na zaidi ya 1200 kujeruhiwa. Kapteni Dadis Camara aliondolewa madarakani baada ya jumuiya za kimataifa kuingilia kati. Kwa kushirikiana na jeshi, ilipangwa kufanyika uchaguzi unaotajwa ulikuwa wa kwanza kufanyika kidemokrasia tangu Guinea ipate uhuru. Uchaguzi ulifanyika 2010 na Alpha Conde alichaguliwa. Hivyo Rais Alpha Conde ametawala toka mwaka huo mpaka juzi alivyopinduliwa akiwa katika muhula wake wa tatu. Nimefanya hivyo ili yule ambaye hakupitia ile makala ya nyuma aelewe ninachozungumzia. Tuendelee. Tuangazie ulinzi wa Rais Alpha Conde. Nchi ya Guinea kama yalivyo mataifa mengine duniani, viongozi wa juu kitaifa hupewa ulinzi na kikosi maalum ndani ya nchi. Idara hii pia inaruhusiwa kuchunguza viongozi katika wizara zote serikalini, mamlaka, yani polisi au jeshi na yeyote na kadhalika. Ukiachana na kukusanya taarifa za kiintelijensia na kiusalama, kuzichambua na kuzitumia kuzuia vitendo vyovyote vya kiadui vinavyoelekezwa. Hufanya kazi ya kumshauri rais kuhusu masuala mbalimbali ya kiusalama ili kuvifahamisha vyombo vingine vya dola kuhusu uwezekano au kuwepo kwa vitendo vya uhalifu au uasi. Vitendo hivyo ni kama ujasusi, uhujumu, ugaidi, uhaini pamoja na kudhibiti watu wanaopanga kupindua serikali. Hivyo imepewa mamlaka ya kumchunguza mtu au kikundi cha watu au taasisi yoyote endapo inayo sababu ya msingi, reasonable cause, kuwa mtu au watu fulani ni chanzo au anahatarisha usalama wa kiongozi mkuu. Na suala la kutambua kinachohatarisha usalama, identified threats and vulnerabilities, na kuwalinda viongozi ni kwa masaa 24 bila kukoma. Mfano, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hulindwa na watu 40 wanaonekana na wengine 48 wasionekana, ila kukiwa na hali ya hatari kiwango cha ulinzi huongezeka. Vice President hulindwa na watu 15 wanaonekana na wengine 10 wasionekana. Zingatia, kukiwa na hatari ulinzi huongezeka. Waziri mkuu mnavyomuona hulindwa na watu 15 wanaoonekana na 8 wasioonekana na huongezeka katika hatari. In short, viongozi wa nchi huwa wanao ulinzi mkali. Ulinzi wa Alpha Conde. Kikosi cha usalama wa rais nchini Guinea kinafahamika kama Bataillons Autonome de la Sécurité Présidentielle, BASP. Kikosi hiki inaaminika kinao walinzi 1170, vitengo mbalimbali kama ilivyo nchi nyingi, na kipo chini ya rais. Maofisa usalama wa BASP wengi wao ni wa kabila la Sosu. Usichokijua, Guinea na makabila takriban 24, lakini yenye watu wengi zaidi ni Fulani ambayo ina watu takriban asilimia 41, Mandinka asilimia 33, Sossou asilimia 12, Kisi asilimia 5 pamoja na Kipele asilimia 5. Asilimia zilizobaki ndio makabila mengine na idadi yao sio kubwa. Nchi nzima watu asilimia 89 ni Waislamu na Wakristo ni asilimia 7. Ukiona nimegusia kitu, fahamu kina uhusiano na uzi. Unachotakiwa kufanya ni kufuatilia tu. Tuendelee. Achilia wale wazee wa suti nyeusi BASP huvalia kofia nyekundu na huchukuliwa kutoka Airborne Troop Battalions BATA, na wengine ni makomando BASP. Ilikuwa haina wanajeshi baada ya mapinduzi ya mwaka 2008. Kapteni Moussa Dadis Camara alianza kukibadilisha akiwaweka watu wanaowaamini. Walinzi wengi wa rais waliundwa kutoka katika makabila yanayoishi maeneo ya msituni.
Ili kitokea lolote popote awe na ulinzi wa uhakika. Mlinzi mkuu wa Captain Kamara alikuwa Komando Joseph Makambo Louwa, ambaye nimekueleza alivyofariki dunia wakati akinusuru maisha yake. Msaidizi wake alikuwa Luteni Abubakri Diakite, alifahamika kama Toumba, na ndiye aliyeamrisha wanajeshi kuua waandamanaji katika tukio la Septemba 28 uwanjani. Sehemu ya tatu itaendelea. Usiache kufuatilia.